Tunaishukuru sana Bodi ya Uhasibu kwa maana imeendelea sana kulea taaluma ya uhasibu na ukaguzi. Japokuwa ni rai yangu mimi, kuna wakaguzi ambao wanaitwa internal auditors, yani wakaguzi wa ndani, ambapo kwa hivi karibuni hao wakaguzi wameonekana kuwa tegemeo kubwa sana kwa taifa, hususan viongozi mbalimbali akiwemo Rais. Mara nyingi akitembelea sehemu mbalimbali huwa anawataja kwa maana kwamba wao ni wadhibiti wakubwa sana katika ubadhirifu ambao wanafanya kazi ndani ya taasisi. Lakini kwa bodi yetu bado hiyo taaluma ya ukaguzi wa ndani inaonekana kama vile bado haijawekewa maanani sana, kwa maana kwamba wao wanawatambua tu kama wahasibu wengine na sio kama wakaguzi. Mimi rai yangu ni kwamba kwa sababu ni taaluma ambayo pia kimataifa inasimamiwa na Institute of Internal Auditors, ambao pia inatambulika na standardi zao na viwango vyao vya kimataifa vya namna gani vya kuenenda, ni vyema sasa bodi ingetanua mikono yake au wigo wa namna ya usimamizi, iwatambue hao wakaguzi wa ndani, iwasimamie ipasavyo, ili waweze kutekeleza majukumu yao katika uhuru, waweze kutekeleza majukumu yao katika uadilifu, ili mwisho wa siku taifa liweze kuendelea vizuri katika utekelezaji wa miradi yao mbalimbali ambayo inatekelezwa katika taasisi zake mbalimbali za umma, hata taasisi binafsi katika kujenga uchumi wa taifa. Vinginevyo hawa wakaguzi wa ndani wasipokuwa wanasimamiwa, na maana mwisho wa siku wanaweza wakaungana na wahasibu au na watu wengine kuficha mambo ambayo pengine mkaguzi mwingine akija kukagua hataweza kuona. Lakini kama wakiwa wanasimamiwa ipasavyo na kazi zao zikaangaliwa ipasavyo kwa ukaribu, kama ambavyo wanaangaliwa external auditors na audit firms zingine, basi hao wakaguzi wa ndani wanaweza wakatekeleza majukumu yao katika ubora na katika uwanja mpana sana wa kiuadilifu. Ni hiyo tu rai yangu.